Dear fans, nyinyi mashabiki wa Royi TV, natuma salamu zangu kwenu nyinyi mashabiki wote mnayofuatilia kipindi hichi. Wewe ambao ushafanya subscribe kwenye Royi TV channel on YouTube na Facebook page pia. Leo ni siku ambayo ni siku kuu kwangu na kwako wewe fan wa Royi TV. Leo niko pamoja na producer Emmy Pro kutoka kwenye Buja Record. Kama mnavyomwona hapa, tutajadiliana mambo mengi tofauti. Kuna mengi utajua, kuna mengi utasikia ndani ya industry ya mziki na kwenye kazi ya kurekodi mziki hapa nchini Burundi. Ni Emmy Pro, kama humjui wewe sio Mrundi. Emmy Pro, karibu.
Ya, naam, asante sana, nashukuru sana. Pia big up sana kwa Royi TV. Nashukuru kwa makaribisho.
Asante. Asante, karibu sana. Kuna wale ambao wako wanakufuatilia kwa sasa, naomba wasalimie.
Mimi nasalimu sana ndugu mpendwa msikilizaji, kwanza mwananchi wa Burundi anayepatikana hapa nchini, na pia nasalimu wa nchi jirani. Tunawapenda sana, tunasema karibu sana kwenye kipindi cha Royi TV. Hapa ni Emmy Pro, producer wa From Buja Records. Yeah.
Asante sana kwa vitambulisho vyako. Sasa leo nimependa tujadiliane kwa mambo tofauti. Sio mengi tu, ni kwenye industry ya mziki na kwenye industry ya kuproduce nyimbo, muziki hapa nchini kwetu Burundi. Ningependa tuongee kwa mziki wa leo. Wasanii wa Burundi leo.
Naam.
Kwani unawaonaje?
Wasanii wa Burundi siku za leo naona kama kuna maendeleo, kuna mabadiliko. Sababu gani? Maana unajua msanii wa zamani na wa sasa sio sawa. Kwa mfano, Big Fizzo wa zamani, Big Fizzo wa zamani wa Baju na wa leo wa sasa mwaka huu kuna tofauti. Lolilo wa mwaka zile za enzi na Lolilo wa mwaka huu kuna maendeleo, kuna mabadiliko, kuna changing. Kwa hiyo mimi naweza sema tu hata kwenye maproducer. Producer kama wa zamani na wa sasa kuna mabadiliko. Naweza sema muziki wa Burundi unasonga mbele, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunashukuru sana sababu sisi Warundi tunaweza penda vya nyumbani. Yeah.
Yaani Warundi wanaanza penda vya nyumbani.
Yeah.
Kuna kitu ambacho kimefanyika kwenye industry ya muziki.
Naam.
Huku wasanii kama ma legends wakina Big Fizzo, wakina Simba, Lolilo, wakina Sat-B, wakina Mow'Kens, hata wengine wenye Drama T, hao wote ambayo hivyo wako wanafanya muziki, wanaleta hit kwenye muziki. Na wasanii wote kuna kitu ambacho wamekifanya. Wengi wamesema ni vizuri wakapongeza, wakasema hivi kweli mziki wa Burundi unaanza
kusonga mbele,
kusonga mbele, yani kuna ushirikiano ndani ya wasanii kwa sababu wameenda pamoja. Wengine wakasema kwenda pamoja kwa wasanii yani ni kuua ni kuua ile ladha ya muziki, ni kuua ile ladha ya usanii, ya industry.
industry,
Sasa kama wewe producer ambayo tunakufahamu sana, ambayo uko famous kwenye industry ya muziki, kwani umeonaje kushirikiana kwa wasanii katika kipindi cha leo?
Naam. Miungano ya wasanii ambayo imefanyika hapa karibuni, Big Farious, Sat B na watu wengine kama Lolilo wanataka waungane pamoja. Mimi naweza nikazungumza kwamba ina sehemu mbili. Kuna sehemu kubwa watu wengine vipofu wanaona ni vizuri, lakini wenye ujanja kama sisi ambao tunafanya mziki na watu wengine wanafuatilia ili wapate maendeleo kwenye mziki. Pale nasema wanakufisha mziki wa hapa nchini. Sababu gani? Mimi naelewa kama mimi producer wa Buja Records, naelewa mziki ni mapambano, ni vita. Na hapa wajawahi kuwa msanii kwenye sheria zetu za mziki. Msanii hawezi kuwa rafiki ya mwenzake msanii. Ni kama kwa mfano mimi producer Emmy, siwezi nikawa rafiki ya mwenzangu producer. No. Sababu gani? Hata twende kwenye mchezo. Cristiano Ronaldo hawezi kuwa rafiki wa Messi. Eti wakaungana wakawa kwenye timu moja. Hiyo timu nani? Mashabiki tunazipoteza. Ina maana unaona hata kwenye mpira kunakuwa mpira wa Barcelona na Real Madrid. Hiyo mchezo au mpira ukisikia hiyo tangazo ndo machi ya kwanza kupata watu wengi. Sababu gani? Wanagombania, wanafanya kama mapinzano hivyo. Na kunakuwa hiyo mapinzano ndio kunakuwa utajiri mwingi. Ndio maana FIFA inaingiza pesa nyingi. Lakini hapa kwenye nchi yetu ya Burundi unakuta kuna mashabiki za Big Farious, ni legend mkubwa. Vile vile kuna watu wanaponda Big Farious, wanamsifia nani? Lolilo. Na kuna wengine wanasema ha, Lolilo hajui kitu bana. Sat B anamshinda. Unaona? Sasa ukienda tena uwaunge pamoja, mashabiki wanapotea, muziki hawausapoti.
Lakini bifu kwenye mziki inaleta maendeleo. Lakini hicho jambo walichokifanya Big Farious kaungana, wanakuwa urafiki sana kifrendi na Sat B. Sat B kawa rafiki yake ya Big Farious, Big Farious kawa rafiki yake ya Lolilo. Hapo mashabiki wanaregea. Hatutapenda mziki maana ule ushabiki. Huyu Farious anamshinda Lolilo, unaona eh? Mwingine atasema Lolilo anamshinda Farious. Wakifanya tamasha show, watu wanakuwa wengi wamejana, wanapiga hela. Sasa pakiwa urafiki mwanangu hapo, hela kwenye mziki ndio nakuja kutanisha mziki wa Burundi hauna hela. Kumbe tunafanya mambo ambayo tusioelewa, ambayo hatujui. Kwa mfano, kwa kumaliza, why umeshaona Tanzania hapata tokea Diamond eti wakawa urafiki na Harmonize.
Na Harmonize, haiwezekani.
Sasa ile kitu ndio kimefanya mziki wa Tanzania ukawa mkubwa.
Haiwezekani. Yeah.
Sasa hivi Harmonize akienda tena kwa WCB Diamond, muziki wa Dar es Salaam unashuka. Kwa hiyo jambo waliokifanya naweza nikasema kwa wapofu wanaona ni vizuri, lakini kwa watu wanapenda maendeleo ya muziki, wa kuona wale wanatafuta muziki kibiashara, wanafelisha muziki, tena utakuwa na biashara hapa nchini.
Wenye macho ya kuona.
Yeah.
Kuna comment ya Simba Diamond kutoka nchini Tanzania ameweka comment kwenye akaunti yake ya Twitter huku akiponda wasanii wa Burundi kusema kwamba mziki wa Burundi jamani, huwezi kutoka hapa Burundi, na ukitoka Burundi ni hapa na Rwanda tu.
Yeah. Yep. Tanzania. Yep. Yep. Naam. Hapo hapo. Yep.
Yaani mziki huwezi kutoka hapa Burundi ukaenda kutrend Tanzania. Lakini wakasema sisi tukiingia Burundi ni mabrand, tukiingia Burundi tunakuwa tuko kama wafalme.
Yep. Yep.
Wao kwenye mziki waikae watulie, hawana lolote. Tukaona ingine jibu ya Mrundi kajibia, kasema sasa nyinyi kama mnajua mziki mnaweza mkawa mabrand popote.
Wow. Yep. Naam.
Kwa nini Zuchu ameenda nje ya nchi akaenda Amerika akapata watu 40 tu kwenye show, na yeye ni msanii wa Wasafi maarufu sana.
Yep. Maarufu. Naam.
Watu wengi wanamjua Zuchu, wanamfuatilia mambo yake, kazi yake, ni mtu ambaye ningesema ni msanii kweli kweli. Lakini kufika Amerika na yeye akashushwa cheo, akakosa watu, akakosa mafans wanaweza wakaitikia tamasha hilo.
Yeah. Yeah. Naam.
Kwani unaonaje?
Wow. Mimi kwa jibu la hapo kwanza ni moja jambo ambayo Diamond ameliongelea kuhusu nchi yetu ya Burundi. Kwanza tuelewe, tuwe waerevu kwenye ulimi wa mtu maneno. Diamond aliposema maneno hayo aliongea si kwamba aliongea kwenye nchi ya Burundi. Aliongea maneno hayo nchini kwake Tanzania. Na alipoongea maneno hayo alipongeza. Kwanza alianza, mimi najisifia kuitwa nani? Mtanzania. Maana kwanza sisi wa Tanzania tuna support vya wapi? Vya kwetu. Akajibu ya kwamba si kama. Mtu akikwambia si kama, ina maana kuna difference. Ina maana aliposema sasa si kama Burundi, ina maana wakati alipokuja hapa Burundi, unajua wasanii wanapotembea wanasoma mambo mengi. Na alipokuja hapa Burundi aliona watu wengi wa hapa nchini kwetu Burundi wamempenda Diamond kuzidi vile wanapenda Fizzo. Wamependa Diamond mgeni. Yeye mwenyewe kajiona, yani mgeni tu anaona nimependwa kuliko.
Ni brand kweli.
Ni kama rais wa Tanzania au rais wa wapi, wa Kongo, wa Rwanda, anapendwa sana kuzidi watu wa hapa. Inauma. Sasa Diamond alipoona ya kwamba watu wa Burundi wanampenda sana, kwanza kikampatia mshangao, maana kwao hicho kitu hakipo. Diamond kwao Tanzania anapendwa sana. Hata ukuje msanii wowote watakwambia he, twende kwa msanii wa nje, tuache wa nyumbani, wanasapoti ya kwao. Sasa hicho kitu Diamond aliona kwanza mambo mawili. Alisoma ya kwanza ni ujinga. Maana kweli ni ujinga, mtu ni kama hapa nchini kwetu Burundi. Tuache Big Farious, tuache Lolilo, tuache Sat-B, tuache Kidumu wetu kweli. Twende tumpende Diamond mpaka watu watoboe kibambazi. Naona show ya Diamond alipokuja kupiga show hapa karibuni hapa Gare du Nord. Watu walibomoa kibambazi. Sasa wapi tumeshaona Farious watu wamembomolea kibambazi? Haikuwagi. Sasa hapo inaonyesha ya kwamba tunapenda vya nje sana.
Lakini hapo hapo Mr.
Yeah.
Emi, naweza nikasema hivi, mashabiki ama mafans kupenda vya nje, labda vya nje
Naam. Yeah. Ni kosa kwanza, tia kwanza ni kosa.
ni kosa.
Ni kosa sana.
Sio kosa. Naweza nikasema sio kosa.
Yu.
Kwa sababu kama
Ngoja nikupatie mfano, ngoja nikupatie mfano. Umesema Zuchu kaenda wapi?
Amerika.
Amerika amepata watu wangapi?
40.
Kwa nini? Why? Sababu sasa mtie Chris Brown huyo huyo na umtie na Diamond, uone huko Amerika nani atapata shabiki nyingi? Ni Chris Brown. Ina maana Zuchu kama amekosa, Waamerika wamefunguka akili. Na sisi kama tunazungumza Diamond kasema vile, mimi nalosema ni dawa ametupatia. Kama tuko watu wajanja. Ina maana sasa hivi Murundi ambaye anajitambua na anapenda nchi yake, tuache kupenda makazi za nje, tupende za vijana hapa.
Lakini Mr. Amy, kama makazi ya nje ni mazuri kuliko makazi yetu, huwa mtu anaweza kasema ndio kweli, oh, wasanii wetu wanafanya kazi, lakini kazi zao hazinogei, kazi zao hazina ladha.
Yep. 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 Yep.
Wakiona za nje wanaona kwamba hizo kazi ndio ambazo zina ladha, na unaweza ukasema wasifanye fans kwa wale wakati wanafanya mambo ambayo wanayahitaji, wanayapenda, yanawapa vibe.
Unajua kwenye mapendo mambo yote yanakuwa easy, yanapitika vizuri sana. Unajua ukishapenda mwanamke kwa mfano, hata uwe mweusi, wakikwambia he, mbona umempenda ni mweusi, utasema nimependa weusi. Mbona ni mrefu, nimependa urefu. Mbona mfupi, nimependa ufupi.
Fupi.
Sasa hapa Burundi tukianza ponda mziki wetu, tukipenda kwanza mziki tunauponda, ina maana kwanza tuna upendo. Unajua mbele ya kukomaza kitu, hata Diamond hakukuwa Diamond vile sisi tunavyomfikiria. Maana ukitizama production zake za zamani, alianza mdogo, watu wakazisapoti yale mabovu mabovu, wakazikomaza. Leo kama watu wanazisifia, ni sababu kwanza walianza kwanza kuzipenda yale mabovu. Watu wanakuambia hivi, ukitaka kujua mtu ambaye anayekupenda kweli, mjue wakati wa shida. Sasa wewe unapomchukia Big Farious, Lolilo, Sat B leo kwa production unasema production ya Burundi ni ndogo, ina maana hata afanye kikubwa kizuri utaponda tu. Ina maana kwanza penda kwanza. Farious unasema napenda mtoto wa nyumbani, napenda mtoto wa kwetu Burundi. Unataka piga show, acha kuita msanii wa nje. Inatuma sasa sisi wasanii tunasikia mtu kutoka nje, unasikia waleta msanii kutoka nje wamemlipa milioni ambayo ukisikia mwenyewe wa hapa nchini unapata gicha. Why? Kwa nini usimuite mtoto hapa nchini kwetu Burundi umulipe pesa hizo? Kwa nini? Na yeye vile vile atafanya vizuri, sababu muziki mzuri ni gharama. Sasa hapa kwetu nyumbani unasikia mtu anaponda vya nyumbani. Muulize huyo mtu anaponda nyumbani, wasanii wa Burundi hawawezi, wapo chini. Kwanza miziki zao down. Muulize umeshampa ngapi? Kama umeona ni mbovu, kwa mfano ulisikia muziki wake ni mbovu, umeshampeleka Amerika kwenda fanya production, kaimbia huko?
Bado. Bado.
Bado. Umeshampeleka hata hapa nchi jirani kusapoti hawa.
Bado.
Sasa unasapoti vitu vizuri vina gharama. Kama unapenda vya nyumbani vigharamie. Ukivisha vigharamia utasikia kuna ubora. Na kwa mwisho hapajakuaga hata siku moja kwenye gharama kukatokea mambo mabovu. Lakini kwenye mambo mabovu ndo yanakuwa kuwa mambo makubwa. Usitegemee kupata mambo makubwa na haujaanzia kuvibovu. Tupende kwanza vya nyumbani, na tupende wasanii wa nyumbani.
Tupende vya nyumbani Kweli.
Serikali yetu ya nchini kwetu Burundi, mimi nazungumzia kila siku, iingize masharti, iingize mguu, mkono, kichwa kwenye maendeleo ya vijana wa muziki. Kwa mfano, rais wa Tanzania na warais wengi ukitizama ma interview zao nyingi, kuna wakati wanapofanya maongezi kwenye bunge wanaongelea kwanza kesi kuhusu muziki. Sasa tufanyaje ili tuokoe muziki hapa nyumbani? Why? Umeshaona interview hapa nchini kwetu Burundi wanazungumza tusapoti muziki wa Burundi, wanaita wasanii.
No.
Mnataka tufanye nini? Mnataka tufanye nini? Kwanza serikali yenyewe ingize mguu, tunaiomba. Serikali ikishamaliza ilete masheria na sheria yoyote ituletee mitaji, ituletee madili. Eh bana, nchini kwetu Burundi tunataka wasanii fulani na fulani. Nchi ya Burundi kwanza tunasapoti wasanii fulani waende Amerika. Watumwe na nani? Na serikali. Unasikia hiyo unguvu?
Yeah, Nimesikia.
Wakitoka kule serikali iseme hivi, nchini kwetu Burundi tukisikia mziki unapigwa wa nje, ile baa tunaifungia, tupige vya nyumbani. Tukisikia mtu manager, sponsor anaita msanii wa nje, anamlipa mamilioni yenye tunashangaa, Akuja kupiga hapa aipatie Murundi wa hapa nyumbani. Wewe unasikia hayo mambo, maendeleo yanakuwa. Ina maana serikali kwanza itusaidie na sisi wananchi tusapoti vya nyumbani. Najua muziki utaendelea mbele sana. Yep.
Emi kama producer wa Buja Record, kwani unaonaje kwenye kazi ya kuproduce?
Yep. Naam.
Unaona maendeleo ni aje, panakosa nini, kufanyike nini ili na hata mziki, kwa sababu mziki ni production, ili kila kitu kwenye kona ya industry ya mziki mambo yote yawe sawa.
Yep. Naam. Unajua kwenye studio, tukiongelea kwenye studio ndo kazi yangu mimi. Na studio yetu inaitwa Buja Record. Ni inapatikana hapa nchini kwetu Burundi, Bujumbura. Kila msanii, kila mtu anaijua hiyo studio imefanya vizuri. Lakini kitu ambacho naweza nikasi wapendwa watazamaji ambao wanatusikiliza, naweza nikasema kwanza ni ile tulikuwa zungumza. Tupende kwanza vya nyumbani. Na studio Buja Record iko wapi? Nyumbani, nchini kwetu Burundi.
Kweli.
Dili, kuna watu wengine wakipata dili za muziki wanasema he, tufanyie muziki pale. Why? Unaona? Wanaanza kuponda kabla hawajafika.
Kweli.
Wanaanza kudharau studio, wanasema ah, ni ya Burundi. Hajatutembelea kwanza. Mtu unaweza ukakataa kitu production, lakini umekijaribu. Je, nimejaribu kufika kwenye ile studio? Wanaweza? Hawawezi? Nimeshawahi kufanya ngoma pale. Hicho kitu kinatujenga sana. Lakini unakuja kukuta sisi kwenye studio kwanza tunapata vitu fulani ambavyo vinatumiza moyo. Unakutanisha kwanza huyu msanii mwanamuziki anaacha studio ya nyumbani. Ndio maana tumesema yanaanzia kwanza nyumbani. Anasema he, acha nende nirekodie nje. Anaenda rekodia Kenya, anaacha studio ya hapa. Anaenda rekodia huko, anaenda rekodia South Africa, kuna wengine wanaenda hata Dar es Salaam, wanaacha studio ya nyumbani, anaenda huko tena analipa hela nyingi. Sasa anapoacha vile anakwenda huko, acha naoni nikuulize. Sasa studio hapa nyumbani itapata hela vipi? Na hizo hela zenye wewe ungeipatia na wao wanginunua vile vifaa umepata mwaka ambao wanatumika watapata pesa wanakusanya. Wewe unasema hapana, studio ya hapa bado vifaa, unaona bado nini na nini, unaenda huko. Lakini Mungu anasaidia, maana tunaona wasanii wengi wakienda nje, wakituletea ngoma za nje ni yale yale na ya hapa, hayana utofauti. Anayevijua anavijua tu. Lakini kitu kinanuma ni moja, kwa nini usigundue producer kama mimi Emi? Tumecheza ngoma na wewe msanii, pahali unihame ni bora unisaidie, useme ah bro, mi naona kabisa kwenye mixing haujakaa sawa, tufanye ngoma hapa nchini kwetu Burundi, lakini ngoma itaenda mixiwa fasi nyingine, itoke na logo ya Buja Record. Hapo unapushi kazi ya nchini. Au unasema basi mi naona kama vifaa bado, mimi kama msanii wa hapa nchini kwetu Burundi, ile hela ningekulipa wewe kama producer Buja Record, acha niende kununulia ile kifaa kingitafuta nje nikilete hapa tulikodi vizuri. Inashindikana. Lakini unakutanisha mtu anatoa hela hapa nchini, anapana nje. Na ndio maana kuna wamanajeri nao tena wanawaponda hivyo hivyo. Naye pale ya kutumikisha wewe msanii wa hapa hapa, umehamisha kazi za mbele, na anakuletea mtu wa kule, na anakuja anapiga show ya hapa. Unakutanisha sisi wote tunakukosa hela. Studio haiendelei sababu haingizi hela. Studio haiwezi ikaendelea sababu studio inaendelea wakati msanii anaporekodi. Nirekodi na huyu production wa mwaka juzi hawezi kuwa mwaka jana. Na production inapokuwa vile na wewe msanii, ukiangalia hata Big Farious, Lolilo, nyimbo zao za zamani sio kama za sasa hivi, zina maendeleo.
Ndio.
Ina maana kwanza hapo ni kwa ufupi, tupende vya kwetu, tuendeleshane mbele, tukiona mabovu tuyafiche. Tukiona kuendeleshana mbele, sema Emi, mimi kama Big Farious, mimi kama Lolilo, tunasikia una touch kubwa lakini haujafikia kwenye ngazi kama producer wa Nigeria. Acha nikulipie mwaka mmoja niende kusomesha. Ndio jambo la heri. Unakutanisha hata wengine maproducer Diamond. Anamtoa Liza Dar es Salaam, wanaenda naye Ufaransa. Unajua anampeleka Ufaransa kwenda kucheza? Anamfikisha kwenye wenzao maproducer ili wajifunze kitu. Ili asiendelee kulipa Ufaransa miaka na miaka mixing.
Kweli. Kweli.
Lakini hapo nakukia sikia anakuponda. Muulize sasa unamsaidia nini Emi? Unasaidia nini studio? Hamna.
Na kingine anapofika studio tena msanii wa hapa, unaona msanii superstar akifika, unawaza kama hela zimeingia. Cha kushangaa na kuomba ngoma ya bure, ngo Emi mambo vipi? Mwanangu, unajua tufanye kitu bana. Namuuliza hela, ngo he, unanilipisha hela mimi msanii mkubwa. Ah, why? Sasa wewe msanii mkubwa, ina maana msanii mkubwa alipagi hela kwenye studio?
Mhm.
Oh, hapana, unajua Emi, nikifana wewe nitapromote studio yako na studio itaenda mbele.
Mhm.
Hapana, kuna kupromote hela. Ukipromote studio hela ndio kwenda mbele. Hapana kimaneno.
Mm.
Tupende vya kwetu nyumbani, itasaidia sana.
Mm. Ndio.
Yep.
Hivi Emi kama producer, kuna waimbaji tofauti, wewe kama kazi yako unaweza kuwa support bila kufanya chochote?
Naam. Yep.
Juu sometimes huwa nimeenda nasikia Emi producer anajipana sana kwa kusaidia wasanii wa upcoming.
Yep. Yep.
Kama ni wenye wana vipaji vipya, unaweza ukasaidia mtu huyu ambaye hana kitu, unasema acha nifanye kitu hicho.
Wow. Wow.
Na sio wengi, na sijawahi kusikia tena mtu anaweza kufanya kitu kama hicho.
Wow. Wow.
Nimekisikia kwa Emi producer. Kwani Emi, kwa nini umejifikiria kusaidia wamoja wamoja kusonga mbele katika talent yao ya kuimba?
Unajua kwenye maisha Bella, mtu ni watu.
Mm. Mm. Mm.
Na katika maisha ukianza kuangamiza watu, watu watakuangamiza.
Mm. Mm. Ndio.
Ukishapenda watu, watu wanakupenda.
Mhm.
Nikiwaza watu wengi wanajiuliza kwa nini Buja Record na hiti, kwa nini Buja Record na hivi na hivi na hivi maendeleo kidogo.
Mhm. Mhm.
Unajua kwenye maendeleo si kwamba utategemea maendeleo yatakuja yote kwa limoja pu.
Mhm. Mhm.
Yanakujaga pole pole.
Mhm.
Unakujaga unauza kifaa kimoja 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 kimoja, unaendelea.
Mhm.
Sasa mimi kama ninakuwa na ile jukumu, mimi naita kama jukumu.
Mm. Ndio.
Sijui unaelewa jukumu.
Ndio naelewa.
Jukumu ni masharti.
Mhm.
Mimi nipo hapa Burundi, nimesema nitaitumikia nchi ya hapa Burundi.
Mhm.
Na ili uitumikie ni sharti mambo mamoja uifanye kwa bure na mengine uombe hela ili upate maendeleo.
Mm. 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 Ndio.
Sasa mimi naangaliaga mtu mwenye nitasaidia.
Mhm.
Kama kwa mfano, mimi siwezi nikasaidia superstar.
Mhm. Mhm.
Eti superstar nimuite tutumike nyimbo bure, tutumike ili tuendeleshane mbele.
Mhm. Mhm.
No, ule ameshatoboa, ameshajulikana, tayari ameshaandika.
Mm. Ndio. Ndio.
Ili mimi sasa nijenge jina na nisifiwe na watu wote na nchi ni support, ni lazima nitafute wale ambao hawajiwezi.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini ana kipaji.
Mhm.
Kuna wa vijana wengi, unajua nchi yetu ya Burundi ndo tunakuta nchi ambayo isiyozaa.
Mm. Mhm.
Unakuta wasanii wakubwa ni wale wale.
Mhm.
Kweli miaka na miaka utasikia tu wa superstar ni wale wale.
Mhm. Mhm.
Sasa je, kwa hiyo nchi ya Burundi ina wasanii tu wale wale?
Mhm.
Hakuna watu wanazaa, hakuna wengine wana vipaji, wana maendeleo, wanaimba vizuri, ni wale wale.
Mhm. Mhm.
Why?
Mhm.
Zingine nchi tunasikia, tukamate tu hapa Rwanda. Tumekuwa tunamsikia Meddy, miaka zinapita. Lakini leo tunamsikia Bruce Melodie, ni wa mpya mpya.
Mm.
Nchi ya Nigeria kuna kuwa Rema.
Mm.
Rema hakukuwa zamani, ukimsoma Rema anakuwa na miaka hapa hapa karibuni.
Mm.
Yaani nchi jirani unajikuta mwaka mpya wanazaa msanii mpya.
Mpya. Mm.
Kwanza wanapenda vya nyumbani. Sasa hapa nchini kwetu Burundi unakuta ni wale wale tu.
Mm.
Lolilo ni Lolilo tu ndo na trend we.
Mhm.
Fariaz ni yule yule, usimtu wake pale, au utasikia mwingine.
Mm.
Sat-B ni yule yule.
Mm.
Sasa kuna watu wengine wanasema hii nchi haina maendeleo.
Mhm.
Hao watu wanakulaga tu maragi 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 maragi, hamna nyama.
Mhm. Hawabadilishi.
Hawabadilishi.
Mhm.
Sasa kwa hiyo mimi nimesoma jambo hilo nikasema hapana.
Mm.
Tusisupport hiyo.
Mhm.
Acha tuzalishe wasanii wapi. Ndio maana Buja Record mimi nimejitolea kama Emi, tukasema kila mwaka tukue na rekodi, tukue napokea wasanii watano.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Maana sisi hatuna uwezo.
Mhm.
Lakini wale watano tuwatafute, tuangalie kwanza eske wana talent.
Mhm.
Tukisikia wana taalamu, tunawaproduce.
Mhm.
Tunaanza kuwapushi.
Mhm.
Wakiendelea mbele, si faida ya kwetu tu Buja Record.
Mhm.
Ni kwa faida ya nchi ya Burundi.
Mm.
Imezaa wasanii wengine wangapi?
Wapya.
Watano wapya.
Ndio.
Inapana sifa sana.
Kweli.
Yeah.
Acha tumshukuru sana Emi producer kutoka kwenye Buja Record, na tumpongeze sana kwa moyo huyo, sio kwa wote.
Naam. Wow. Cool. Wow.
Na tuwaambie nyinyi ambao mko mnatufuatilia, kama wewe ni producer, please penda vya kwako, zalisha kweli kweli, zalisha, fanya jitihada, ili maendeleo katika mziki kwenye industry ya mziki yaonekane hapa nchini kwetu Burundi.
Yep. Nazalishe, nazalishe. Azalishe wasanii wakuwa wapya. Yep. Wow.
Na nyinyi mafans, penda wa kwenu, penda wastaa wenu, penda wasanii wenu. Na nyinyi wa upcoming, fanya kazi kwa bidii ili kitu chote kinaweza kikabadilika na mkawa na sura mpya na sura nzuri kwenye mziki East African Community. Acha sasa niwashukuru nyinyi mliotufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbusha kubonyeza subscribe, weka like, share na popote ili watu wote wajue nini kinaendelea kwenye Royi TV pamoja na Emmy Pro kutoka Buja Record.
Naam.
Nawatakieni siku njema. Kwenye kamera tuko pamoja na Efej anayefanya kazi kwa bidii ili sanamu hizi ziwafikie zikiwa nzuri sana, sauti hizi ziwafikie zikiwa nzuri sana. Tunawapenda sana. Ni Bella Shaka kwenye mic za Royi TV Kingdom. Nawatakieni siku njema, usiku mwema au asubuhi njema mahali ulipo. Chao chao.